Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Mafanikio yetu katika maisha haya ya muda ya duniani ambayo tunayaondoka na maisha yetu tunayoyaendea ya milele ya akhera yako katika suala zima la takwa Allah. Kwa hiyo tunapaswa kuhusiana na kuhusiana na kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 15 aya ya 2 na ya 3, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin dharhum yaakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba uhakika wale wanaokataa mpango wa Allah hapa duniani, ambao kwa istilahi za kidini ndio huitwa makafiri. Kukufuru ni kukataa. Allah aliyetuumba ana muongozo wake kauleta hapa, tulitakiwa tuutendee haki, tuutekeleze kwa vitendo. Anayeishi maisha yake kwa mujibu wa dini ya Allah, huyu ndo kafata mpango wa Allah, ndo kaabudu. Anayeishi maisha yake ya duniani kwa taratibu alizozikuta kwa wazee wake au kwa mbinu na mila alizozikuta kwenye eneo alilozaliwa, au kaona kausudu mfumo wote usiokuwa wa Kiislamu, huyo anaambiwa kakufuru. Yani ule mpango wa Allah muumba kaukataa, akaishi duniani pake kwa mpango mwingine sio wa Mungu aliyemuumba. Kwa hiyo Allah anasema leo atafurahia maisha yake mtu kwenye analolipenda, anaenda nalo analolipenda mpaka umri wake unamalizia huko. Akifa mtu nje ya Uislamu, mbele ya safari, baada ya kifo, atatamani bora na yeye angekuwa Muislamu kwa atakayoyakuta huko. Allah amesema kwenye sura hiyo, tukianzia na aya yake ya kwanza, Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Alif Lam Ra ni harufi za mkato, huruful muqattaat. Allah ndo anajua tafsiri yake, Lakini aliposema tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin, hizi ni aya za kitabu nilichokuteremshieni na ni Qur'ani inayosomwa iliyoweka wazi mambo yake, hamna utata, inaeleweka. Ndo aya ya pili ikasema rubama yawaddu alladhina kafaru, inategemewa na ndivyo ilivyo, watatamani wale ambao maagizo ya Allah ya hizi aya wanazikataa, hawazitendei kazi. Rubama, ndivyo inavyotarajiwa. Yawaddu alladhina kafaru, kuna siku inakuja watatamani wale waliozikataa hizi aya, lau kanu muslimin, watatamani lau na wao wangelikuwa ni Waislamu, wakaishi maisha ya dini, wakafata walichoambiwa na Mola wao, wakaacha walichokatazwa na Mola wao, watatamani wangefanya hivyo. Dharuhum, kwa sababu sasa hivi hawajui faida ya hichi walichoambiwa na hawajui hasara ya kukikataa. Wanavyoshikilia wanaviona sahihi na vina manufaa nao. Kwa hiyo wewe mjumbe wa Allah au wewe muumini ulioelekea uliyenyooka kukubali mfumo na dini ya Mola wako, utakapowalingania wenzako ukawahamasisha mkubali maisha ya taa, wakikataa kuwalazimisha huwezi. Sasa kama huwezi kuwalazimisha, ndo Allah akasema dharhum, ukishawafikishia ujumbe basi waache na machaguzi yao, wanachagua wenyewe wanachokipenda. Dharhum, waache. Yaakulu, waendekeze kula. Wayatamatau, wakishakula cha pili kinachofuata ni starehe na anasa. Wayulhihimul amalu, cha tatu wanadanganyika na matumaini. Mambo matatu yanatuathiri binadamu tuliopo duniani. Tunajua tumezaliwa na tunafahamu tumeanza na uchanga tukalelewa, mpaka kila mmoja anaona hatua anazopiga katika kukua kwake mpaka alipofikia. Lakini mbele ya macho yake kuna vitu vitatu: kuna kula, kuna na starehe na anasa. Halafu nyoyo huwa zina matumaini. Ukaona kama madam nimefanya niliyoyafanya mpaka leo niko salama, basi hakuna tatizo, na ninakokwenda nitakuwa niko salama vile vile. Na mwingine anasema mimi madam ni Muislamu na pepo ipo kwa ajili ya Waislamu, basi mimi Muislamu nitaenda peponi. Hiyo ndio inaitwa amaniyu au amal, matumaini yanayojaa kwenye nafsi ya mtu akaishi nayo, japo si mtu sahihi, japo anafanya sivyo, lakini mwenyewe hujipasisha akajipa moyo, akaona niko sawa, sijakosea. Kama ningekosea huyo Mungu angeniadhibu, angenitia adabu, lakini madam nimefanya jana, nimefanya na leo, bado niko salama, juzi pia nilifanya, basi hakuna tatizo lolote, nitaenda hivi na huko ninakokwenda niko salama vile vile. Kwa hiyo Mtume ameambiwa na yeye akatufikishia sisi maneno tunayasoma kila siku. Dharuhum, waache baada ya kuwakumbusha kama hawataki, maana kuwalazimisha huwezi. Yaakulu, waendelee kula riziki za Allah hapa duniani, wakishashiba wakapata afya, wayatamatau, waendekeze starehe, anasa na starehe. La tatu, wayulhihimul amalu, wadanganyike na yale matumaini kwenye nafsi zao kwamba sisi tuko sawa na tunakokwenda kuko vizuri. Fasaufa yaalamun, kama hivi wanavyoambiwa hawafahamu, muda sio mrefu watafahamu. Hii saufa ni muda mfupi ujao ambao utauona pale ambapo siku zako za kuishi duniani zimeisha, roho inachukuliwa. Pale mtu huwa anaona reality. Akiona mtu anahama duniani anaenda kwenye maisha mengine ya akhera, pale huwa anaona uhakika wote wa kipindi chake cha nyuma alichotumia, mazingira anayokabiliana nayo wakati ule, Na huko anakoelekea hatima yake anaonyeshwa. Kwa hiyo akiwa duniani yuko huru na akili yake, mawaidha hayamsaidii, atakuja kufahamu uhakika wakati roho inatolewa. Lakini wakati roho inatolewa, ufahamu wake utapanda, imani yake itakuwa, ila ufahamu na imani yake ya wakati ule itakuwa haina faida yoyote, haimsaidii. Atahukumiwa kwa mujibu wa historia ya matumizi yake ya dakika chache alizopewa za kuishi duniani. Aliyoyafanya ndo rasilimali yake na ndicho atakachokwenda kulipwa huko mbele ya safari. Ndugu zangu katika imani, Allah pia subhanahu wa ta'ala ametuambia katika sura ya 6 aya ya 22 mpaka ya 24. Ni aya tatu hizi za sura ya 6, Suratul Al-An'am, Suratul An'am. Allah anasema kwenye aya hizi, wa yauma nahshuruhum jamia, na siku tutakapowakusanya binadamu wote kwenye uwanja mmoja, tangu hao wa mwanzo, waliokuja baada yake, waliofuata mpaka sisi na watakaoendelea kuja baada ya kuondoka sisi. Allah anajua ameumba wangapi, na siku ya kurudi anasema anatukusanya sote, hapotei hata mmoja. Ndio maana akasema wa yauma nahshuruhum jamia, siku tutakapowakusanya viumbe wetu wote kwenye uwanja mmoja. Wakala lilladhina ashraku, halafu Allah akasema kuwaambia wale walioishi maisha ya kumshirikisha Allah, hawakumpwekesha wakamwabudu Mungu mmoja, waliabudu vitu vingi. Hawakutosheka na kauli za Allah peke yake, walikuwa wanapokea na kuzifanyia kazi kauli za wengine zinazokinzana au zinazotofautiana na kauli za muumba wao. Wanaambiwa wameshirikisha kwa sababu wamejaalia kwamba hawa waungu ni wengi, yoyote tutakayemsikiliza tuko sawa. Kwa hiyo mkubwa wako akikuamrisha unapokea kauli ya mkubwa na unaifanyia kazi, na wakati mwingine inapingana na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe mwenyewe baada ya kupewa agizo ulilifanyia vipimo, ukasema agizo hili ni halali. Huku kuna agizo la Allah Mola wako aliyeumba, lakini mwenyewe ukafanya maamuzi ukasema ni sawa sawa tu kuliacha hili nikatekeleza hili. Kwa hiyo ushirikina au shirki inayokatazwa hapa ni antajala lillahi niddan, ni wewe binadamu halafu unajiita Muislamu kujalia kwamba Allah hayuko peke yake, wako na wengine wenye nguvu kama yeye, wakiniamrisha nitatekeleza amri zao, wakinikataza nitaacha wanayonikataza. Sasa tatizo liko hapa, Allah kakataza kwako mambo, wengine wanakuamrisha yale yaliyokatazwa na Allah, halafu nafsi yako inakupambia, unaona ni wepesi tu, ni rahisi tu, hili kwa Allah limekatazwa, lakini mbona wengi wanafanya na haijawa neno, halina tatizo, na mie nitafanya. Kwa hiyo unaagizwa agizo kwa Allah limekatazwa, lakini kwa sababu huku linafanyiwa kazi, unasema na mimi nitakuwa ni miongoni mwa wenye kulifanyia kazi. Umemfanya aliyekupa agizo bovu hilo ana nguvu kama ya Mungu vile, halafu ukawafananisha ukasema wako sawa, naweza nikachagua la huyu au la huyu. Wa yauma nahshuruhum jami'an, siku tutakapowakusanya wote watu. Wanaqulu lilladhina ashraku, halafu tukawaambia wale waliofanya ushirikina wa kutufanya sisi waagizaji ni wengi, sote tuna nguvu sawa, wakatekeleza tu kila waliloagizwa. Tutawaambia walioshirikisha, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, haya wale waungu wenu muliowafananisha na mimi mkawaona kama ni washirika wenzangu, kama tuna hisa sawa kwenye uungu, kama tunastahiki sawa kuabudiwa, wako wapi leo? Aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, wako wapi wale washirika wangu kwa madai yenu ambao mlikuwa mnadai ni waungu?
Walikuamrisheni mkatekeleza amri zao, walikukatazeni mkaacha walichokataza. Wakati walichokuamrisheni mimi sikuridhika nacho, na walichokukatazeni mimi nimekuamrisheni nyinyi mmekiwacha. Wako wapi washirika ambao mulidai wana nguvu sawa na mimi, wana hadhi sawa na mimi? Mlidai hivyo. Tazumun bimaana mlidai kitu ambacho sio kweli. Qalu ma kana hujjatuhum, hakutokuwa na hoja kwa watu hawa, illa an qalu, isipokuwa watu waliokosea wakiulizwa hivyo mbele ya Allah watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa kwa jina la Allah, maana ndo Allah peke yake aliyemiliki siku ya Kiyama. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku ambayo hakuna mtu anakuwa na uwezo wa kumsaidia mtu mwingine chochote. Wal amru yaumaidhin lillah, mamlaka ya maamuzi siku hiyo yote yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaambiwa waungu wako ulioabudia duniani badala ya Allah wako wapi? Anasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa kwa jina la Allah, ewe Mola wetu mlezi, sisi hatukuwa washirikina. Anayehoji ndo Allah mwenyewe. Amekutia hatiani, ulimshirikisha. Unaulizwa suala, unaapa kwa jina la anayekuuliza, unaapa kwa jina lake, wallahi rabbina, tunaapa kwa jina la Allah mlezi wetu, ma kunna mushrikin, sisi tumeishi maisha yetu duniani katu hatukuwa washirikina. Uhuru tulio nao leo una mipaka, lakini sisi kwa sababu ya uhai hatuioni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunachupa mipaka yake. Siku ukweli ukidhihiri, ukahesabiwa makosa yako, unathubutu mpaka kuwapa kiapo cha uongo siku ya Kiyama mbele ya Allah. Unakataa hukushirikisha, wakati Allah anapohoji jambo ushahidi upo. Atasema mtu siku ya Kiyama kwa kiapo, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi kwa jina la Mola wetu mlezi sisi hatukuwa washirikina, hatujashirikisha sisi. Kwa hiyo kuwapa yamini ya uongo sio hapa duniani tu, kwa mujibu wa aya hii, mpaka mbele ya Allah siku ya Kiyama watu watatengeneza utetezi wa uongo na watatumia viapo. Allah anasema kwenye aya inayofuata ya 24, unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia hawa watu wanavyojisuta wenyewe. Kitu kafanya, ushahidi upo, anaapa yamini, wallahi hakufanya. Unzur, angalia, kaifa kadhabu ala anfusihim, jinsi watu watakavyokuja kujisuta wenyewe siku ya Kiyama. Wanasema uongo ulio wazi na uthibitisho upo. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun, yale waliozua duniani siku hiyo yatakuwa hayapo, yamewapotea. Duniani mtu anajivuna kwa sababu yuko kwenye chama chenye nguvu, kwa hiyo anajivunia nguvu walionayo, na hili jambo wamelishalifanya wengi waliopita. Allah akahoji, am yaquluna nahnu jami'un muntasir, au ndo wanajivunia umoja na nguvu yao walionayo, wanasema tuna uwezo wa kujilinda, tuna ulinzi mzuri, tuko vizuri kiulinzi. Sayuhzamul jam'u, huu ulinzi wao na umoja wao utaparaganyika, utavunjwa, utashindwa. Wayuwalluna dubur, na hivi vita wanavyoviingia vitawashinda, watakimbia vita hii. Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko kwenye kundi la majambazi akasema hiyo ndo ajira yake, na mkubwa wa kundi ndo bosi wake, anakuwa ni mwaminifu kazini, haendi kinyume na amri za wakubwa wake wa kazi. Kwa hiyo akiambiwa leo tuna dili mahala fulani, anakwenda kwa unyenyekevu na utiifu. Watakwenda huko pengine waue, wanyang'anye mali zisizokuwa halali, wajihalalishie visivyokuwa halali kwao, halafu waseme tumefanya kazi, tumefanikiwa kupata milioni 500 au bilioni 1. Watumie ndio ile yaakulu wa yatamatau.
Msingi mzima wa kazi waliofanya si halali, hauna ridhaa ya Allah, lakini wenyewe wamejipasishia, wanaona hiyo ni kazi miongoni mwa kazi, maisha yao ya duniani yanaenda hivyo. Siku wakija kusomewa kosa lao wataapa waseme si kweli. Allah anasema angalia wanavyojisuta wenyewe, na yale ambayo duniani walitegemea yameshapotea. Kwa sababu wewe hapa ukijivuna ni askari wa jeshi, uko chini ya jamadari wako. Akhera kila mmoja anaenda peke yake, hakuna jamadari anayepanga vikosi vyake kule, hakuna mfalme atakayekusanyiwa raia wake kule, hakuna waziri atakayekuwa na ofisi yake na wizara yake kule, hakuna kile ambacho duniani alikuwa nacho ambacho kule kitaenda kumsaidia. Kila mmoja kazaliwa duniani kaja peke yake. Hata ukisikia wamezaliwa pacha, wanakuja mmoja mmoja, anatoka wa kwanza, anatoka na mwingine. Kwa hiyo na kurudi kwa Allah, kila mmoja anaenda peke yake na shauri lake ni lake peke yake. Kwa hiyo tuwe makini, tuwe na tahadhari. Maisha yetu ya duniani hapa ndo rasilimali yetu, dakika zetu tunazotumia. Allah akatupa pumzi, tunapumua, nyoyo zetu bado zinasukuma damu, tuko hai. Tunatakiwa tufanye matumizi mazuri ya wakati. Kila dakika tunayoishi tuangalie uwezekano wa kuitumia kutenda kheri. Tunakokwenda kunahitajika amali njema. Ukipeleka amali mbaya, hiyo ndo rasilimali yako mwenyewe, huwezi kuikataa. Hata ukiapa viapo vya uongo, uthibitisho Allah anao, na lazima atahukumu kwa uadilifu. Siku hiyo anasema hadhulumiwi yoyote. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, Allah anatuhusia na wasia huo ni jambo lenye nguvu kuliko amri. Tunapaswa kusikiliza na kutekeleza wasia wa Mola wetu aliyetuumba. Nasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, kila mtu kati yenu amche Allah na kila mtu awe anajitathmini, aangalie tangu nije duniani mpaka sasa hivi nimeshafanya kheri gani niliyotanguliza kwa ajili ya manufaa yangu ya akhera. Hiyo ghadi sio kesho Jumamosi. Waltanzur nafsun, kila mtu aangalie. Kuangalia huku manake ni kufanya tathmini.
Lazima katika kila saa 24 binadamu atenge wakati, hasa usiku kabla hajalala, atenge wakati makususi kabla hajalala, maana kulala ni nusu ya kifo. Allah akitaka anaweza akakurejeshea roho yako, kesho ukaamka uhai. Akitaka anaweza akaizuia roho yako usiamke tena kwenye usingizi huu. Kwa hiyo kabla hujalala lazima upate wakati uutumie kidogo kumkumbuka Allah, kumuomba msamaha, halafu kufikiria mazuri yako na mabaya yako yaliyokutokea ukateleza ukafanya. Ni wasia muhimu mtu apate wakati akae ajifikiri, mimi nimefanya nini na nini, kipi kina manufaa na kipi kina hasara. Ittaqullaha, mcheni Allah. Kumcha Allah ni kuishi kwa kufata vile anavyotaka, ili ukiondoka hapa uondoke kakuridhia, unaenda kwake kakuridhia, kakukubali, ndo kumcha Allah. Ukifanya utakavyo, unafanya asiyoyapenda, wewe hujamcha Allah, hujaogopa kurudi kwake akiwa kakukasirikia. Na ukienda kwake kakukasirikia, maana unastahiki adhabu. Sasa amehusia, enyi waumini, mcheni Allah, ishini duniani penu kwa kujali Allah anataka nini, ndo ufanye anavyotaka. Allah hataki nini mimi anione ninafanya, jitahidi usifanye asichokitaka. Hayo ndo maisha ya ucha Mungu. Pili, ukishakuwa unafuata utaratibu, utenge nafasi au wakati wa kujikagua mwenyewe, kujifanyia tathmini. Waltanzur nafsun, mtu mwenyewe awe anajipima, usimwangalie mwingine, yule anafanya hivi anafanya, haikuhusu. Jikague mwenyewe, kila mtu ajikague mwenyewe. Ma qaddamat lighadin, tangu nije duniani mpaka hii leo, kuna jema gani mimi nililolitanguliza litakalonifaa nikiondoka? Usimkague mtu, jikague mwenyewe. Wattaqullaha, na enyi watu mcheni Allah. Mwanzo limekuja agizo hilo, ittaqullah, halafu akalikariri kwa msisitizo, mcheni Allah. Maana ukifanya uzembe ukaondoka hapa, una makosa mengi, umejiharibia mwenyewe. Hakuna msukumo wowote wa Allah ambao uko nyuma yako umekulazimisha ufanye asivyotaka, kama ambavyo hakuna msukumo wa Allah uko nyuma yako ulikuzuia usiende katika kheri zinazo manufaa na wewe. Wewe uko huru na una khiari yako, uhuru wako na khiari yako unautumia unavyotaka mwenyewe. Agizo linalokuja kwenye aya linakuja kwenye huo uhuru na khiari yako. Jitahidi utumie wakati wako vizuri. Wewe unakaa ukajikagua kagua, umeshatanguliza nini chenye maana? Ukisoma Qur'ani unakuta habari, hadithi za watu wema, yanasimuliwa walioyafanya, Allah akayapenda akayaridhia. Basi na wewe ujifananishe nao, kama huyu mwenzangu kamudu kufanya hili, kaweka rekodi nzuri, anazungumzwa kwa wema, mimi nimefanya nini kama hili? Nitawezaje kufikia kiwango walichofikia hawa? Ndo swali la kujiuliza hapo utakapokaa kujitathmini. Wattaqullaha, mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anayajua yote mnayoyafanya duniani kwenu. Ukiwa imamu msikitini, lakini usiku pia ni imamu giningi mwanga, Allah anakujua. Watu hawawezi kukujua wote, watakujua wenzako tu mnaodili pamoja huko, lakini Allah aliyekuumba anakujua. Kwa hiyo kama unajipenda na unajua magumu unayoyakabili huko mbele, basi nafasi ya kujitatua unayo mwenyewe. Wattaqullaha, mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anajua yote mnayoyafanya. Mpo hapa mnafanya mambo yenu mbalimbali ya siri na dhahiri, Allah hadanganywi na kiumbe wake, anajua yote mnayoyafanya. Wala takunu kalladhina nasu llaha fa ansahum anfusahum, wala msiwe nyinyi watu, musiwe kama wale watu mliosomewa mifano yao waliopita kabla yenu. Mkisomewa maisha ya waliopita Waliosifiwa kwa wema na waliosifiwa kwa ubaya. Haya ni mafunzo kwenu, mujue na nyinyi kujinasua. Nyinyi watu wa umma huu musiwe kama wale ambao walimsahau Allah. Kumsahau Allah ni kudharau maagizo yake, ukaishi kienyeji unavyotaka mwenyewe au wanavyoishi watu ulio pamoja nao. Ya Allah yapo ukayadharau, ndo kusahau kwenyewe. Allah anatuambia sisi wafuasi wa Mtume Muhammad, wala takunu, waumini ndo wameitwa kwa jina la imani huko mwanzo, wala nyinyi musiwe kalladhina, kama watu ambao nasullaha, walipewa na wao mwongozo wa Allah kama mlivyopewa nyinyi, waliletewa mtume kama mlivyoletewa nyinyi, waliletewa kitabu kama ambavyo nyinyi mmeletewa kitabu. Wao nasullaha, haya ya Allah waliyapuuza. Kuyapuuza maagizo ya Allah, hawakuyatendea kazi. Fa ansahum anfusahum, upuuzi walioufanya ulirudi kwenye nafsi zao wenyewe. Allah nao aliwafanya nafsi zao ziwe ni zenye kupuuzwa kama wao walivyopuuza na wao wakapuuzwa. Ulaika humul fasiqun, wanaopuuza maagizo ya Allah wakafanya watakavyo kwa ajili ya mazoea, hawa ni watu waasi, wametoka kwenye taa ya Allah, wanakwenda kwa Allah, wanaitwa hivyo fasiqin, hawana mahala pema watakapofikia. Nyinyi msiwe hivyo, mmepewa kitu cha kheri, nufaikeni nacho. Mmeletewa mtume, kaja na kitabu cha mwongozo, mambo ya kheri mmefahamishwa, mifano ya watu wema mmepigiwa, mifano ya watu waovu mnayo. Kwa nini mpotee? Kwa nini mkosee? Msiwe kama waliokosea huko nyuma kabla yenu, wakati kukosea kwao na sababu zao nyinyi mshaonyeshwa. Hao ni waasi, wameenda kwa Mola wao wakiwa ni waasi, matokeo yao ya akhera sio mazuri. Nyinyi msiwe hivyo, msijitengenezee matokeo mabaya. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna. Allah akasema mbele yake siku ya Kiyama hawawezi kuwa sawasawa. Watu ambao watakuwa wanastahiki kwenda peponi hawawezi kuwa sawasawa na watu ambao watastahiki kwenda motoni. Wote walikuja kwenye dunia hii, wameishi ardhi hii, matendo yao tu yalikuwa tofauti. Sasa kwa sababu walikuwa wamechanganyika, kuchanganyika kwao hapa ardhini haiwi sababu na huko wakachanganywe pamoja. Hawa watu wa wapi? Watu wa Unguja. Watu wa Unguja walikuwa Waislamu, wapeleke peponi. Hakuna vipimo kama hivyo. Waunguja ndiyo, na Unguja ni nchi ya Waislamu, lakini haikwenda Kiislamu. Kwa hiyo wale ambao hawakwenda Kiislamu hawana sababu ya kuchanganywa kwenye kundi kwa sababu ya jiografia, hawa watu wa mahala fulani. Allah amesema wazi, la yastawi, hawawezi kufanana wakahesabiwa wako sawasawa. Ashabu nari, watu wanaostahiki kwenda motoni hawawi sawasawa wa ashabul janna, na watu wanaostahiki kwenda peponi. Ashabul janna, hawa watu wanaostahiki kwenda peponi, humul faizun, walipewa mitihani wakafaulu mitihani yao, waliamrishwa wakatenda walichoamrishwa, tena kwa vizuri kabisa, walikatazwa wakaacha walichokatazwa, walipambana na machungu mengi, changamoto za kuitekeleza haki ya Allah. Hawa walifanya kitu, kazi yao imethaminiwa, matokeo ya kazi yao yamepimwa yakaonekana yamewafaulisha, wanaenda peponi baada ya kupimwa walichokifanya wakaonekana wamefaulu. Kwa hiyo hawachukuliwi kama kundi tu, watu wa eneo hili wapelekeni huku. Hapana, kuna ukaguzi, kuna tathmini, na kila mmoja analipwa kwa mujibu wa alichofanya. Kuna watakaokwenda wameswali swala nyingi tu, wamehiji hija ya Maka, wamefunga Ramadhani, wamesaidia wanyonge, lakini kuna maamali mengine mabaya wamefanya nyuma ya hayo kwa siri zao, yakafuta yote mazuri walioyafanya. Kwa hiyo pamoja na kuwa walifanya mazuri, kwa vigezo vya akhira yatakuwa hayafai, kwa sababu yamezidiwa na maovu waliokuwa wanayafanya kwenye siri zao.
Kwa hiyo hawafananishwi sawasawa watu wanaostahiki kwenda peponi na watu wanaostahiki kwenda motoni. Ndio maana tunaambiwa tumche Mungu na tujikague. Huu wakati unaotumia, pumzi zinaenda sawasawa, damu inazunguka mwilini, nufaika nao kwa manufaa yako mwenyewe kwenye maisha yajayo ambayo hayana mwisho. Haya ulionayo sasa hivi, leo au kesho, sasa hivi au halafu, watu watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani katutoka, maziko saa fulani. Usidanganyike na maisha haya bandia ya muda mfupi, halafu kwa maisha haya mafupi ukaharibu maisha yako yasiyokuwa na mwisho baadaye. Ewe mumin, kama Allah alivyosema, ittaqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, mcheni Allah na kila mtu ajikague, ajiulize ulize, mpaka sasa nimeshatanguliza lipi la maana kwa ajili ya akhera yangu, kwamba nikifika litanisaidia. Kama huna, soma mifano ya waliofanya vizuri wakasifiwa, ujifananishe nao. Ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi, kwenye suratu Al-An'am kuna aya kasema, kataja watu wema, kayataja walioyafanya, kataja mitihani iliyowafika, wakasubiri mpaka muda wao ukisha, halafu mwisho ndo wakasema hivyo, ulaika, hao alladhina hadahumullah, hawa ndio ambao Allah kawaongoza, kawaletea mwongozo wake, wakaishi kwa mujibu wa mwongozo mpaka wamemaliza vizuri. Sasa na wewe uliopo sasa hivi, fabihudahu muqtadi, iga na wao, na wewe iga kama walivyoenda wao, iga muongozo wao, iga maisha yao. Sasa wewe unawaiga watu wabaya, ndio watakaokuwa wenzio siku ya mwisho. Almar'u ma'a man ahabba, mtu siku zote hujumuishwa pamoja na anaowapenda. Kwa hiyo wewe wapende watu waovu, alafu utegemee siku ya mwisho uje ujumuishwe na watu wema. La yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawawi sawasawa watu wanaopaswa kwenda motoni na wanaopaswa kwenda peponi. Ashabul jannati humul faizun, watu wanaopaswa kwenda peponi wamefuzu, wamefanya kitu chenye maana, kimekaguliwa, kimeridhisha kwa sababu ya juhudi yao ndogo walioifanya na malipo waliostahiki kulipwa, ndiyo ikawa sababu ya kufaulu kwao, wanapata maisha mazuri ya milele ya akhera. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat Walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimi salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.